Nini? Unajua mimi ni mtu mstaarabu sana. Unajua mimi ni mtu mstaarabu sana. Unajua mimi sio Haji anaweza kuropoka vitu. Na mtu asikudanganye kwamba Yanga wako zaidi kuliko Simba. Mtu asikudanganye. Kwanza hilo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Umeona kwenye mechi za Champions League, umeona na mechi za Simba na Yanga kwamba sisi tuko 70%. Nenda kafanye survey, umchukue mtoto wa miaka 5 mpaka 15, 9 kati ya 10 ni Simba Sports Club. Kwa hivyo mnaua soko lenu wenyewe. Unajua kuwa impartial. Kama ni story, una balance story hapa, una balance story hapa. Lakini sisi ndani ya bodi, unajua mpaka mimi nimesimamisha kwamba tulikuwa nataka tutoe tamko juu ya hiyo gazeti, lakini mimi nimesema hapana, naomba tuongee nao, tuwa engage, tuwaambie kwamba bana tuko dissatisfied wapi wapi na wapi. Hii sio nini, ni stage ya kuongelea hilo, lakini tumehuzunika. Hiyo nikwambie, tumehuzunika. Lakini bado naomba wana Simba tuendelee kusupport champion, tuendelee kusupport Mwanaspoti, tuendelee kusupport Bingwa na kadhalika na magazeti mengine. Kwa hivyo hiyo tu ishara kwamba mimi nimetoa mkono ya urafiki na sina kinyongo. Haya, swali lako nipe basi. Au nimekuchanganya?
No, hujanichanganya.
Nimekuchanganya eh?
Hujanichanganya. Mwenyekiti, kwanza nikutoe wasiwasi. Hakuna ugomvi wote kati ya Simba na Mwanaspoti.
Sawa.
Pengine anakuwa ni perception tu ya mtu binafsi. Sasa wakati mwingine hulka ya mtu binafsi isihamasishe, yani isionekane kama ni kitu ambacho cha jumla. Unajua kila binadamu ana mtazamo wake na ana tafsiri yake ya jambo. Lakini mimi swali langu kubwa, jana tulisikiza interview yako na kituo kimoja cha radio. Ilikuwa ni interview nzuri, lakini pia nikupongeze kwa mafanikio ambayo mmeyapata. Ulizungumzia swala la uwekezaji 20 billion. Lakini watu wengi jibu lako kama liliwaacha hewani.
Unajua nikwambie kitu moja, acha chokochoko. Umesikia kwa nini nimesema mimi, umesikia kwamba transformation bado haijakamilika. Nimesema hilo, sijasema? Tumefika 97%. Umesikia? Pesa bilioni 20 zipo. Na acha hiyo bilioni 20, natoa mimi kwa mwaka zaidi ya bilioni 3 kama ruzuku kwenye klabu. La nne, kwa mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20? Sasa swali linarudia. Unajua ndio tatizo. Unajua kuna watu ambao wako ndani ya Simba lakini wana interest zao wenyewe na wanajaribu kutugawanya. Umesikia? Lakini sisi hatuwezi kukubali. Simba nguvu moja, transformation itafanyika, bilioni 20 ipo na hela zaidi. Leo hii system nimenunua ya GPS, unafikiri nimeweka kama nini bilioni 20? Hapana. Uwanja nimeujenga mimi nimeweka kama bilioni 20? Hapana. Usajili naufanya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu, hizi hela nazitoa, nasema kwamba ni bilioni 20. Mbona huniulizi hizi maswali kwamba hizi hela zinatoka wapi? Kwa hivyo naomba sana tusirudi kwenye jambo hilo. Mimi hilo la bilioni 20 nimeshalisema. Kama ambaye anataka aniamini aniamini, asiponiamini asiniamini. Basi. Lakini najua asilimia kubwa ya wanasimba wamenielewa. Haya, last question.
Samahani mwenyekiti,